Mambo matano unayotakiwa kuzingatia au unayotakiwa kuyajua kuhusiana na mafanikio. Leo nimekuja na mambo matano unayotakiwa kuyafahamu kuhusiana na mafanikio. Jambo la kwanza, mafanikio hayahusiani kabisa na masuala ya elimu. Mafanikio hayahusiani na kwamba lazima uwe na degree, lazima uwe na certificate, lazima uwe na cheti chochote cha kuonesha umesoma sana. Hapana. Ndio maana kuna watu waliosoma waliofanikiwa na kuna watu ambao hawajasoma pia wamefanikiwa. Mafanikio yanaangalia zaidi tabia yako juu ya matumizi ya pesa. Unaweza kuwa unaingiza kipato kikubwa sana, lakini kama matumizi yako pia ni makubwa, ni vigumu sana kufikia malengo uliyojiwekea katika maisha yako. Kwa hiyo mafanikio hayaangalii una elimu kiasi gani. Mafanikio yanaangalia una tabia gani katika matumizi ya pesa, unatumiaje pesa unayoingiza. Unapokuwa na matumizi mengi yasiyokuwa ya msingi, hauwezi kufanikiwa kwa sababu utakosa hela ambayo itakufanya uwekeze zaidi ili uendelee kuwa na vyanzo vingi vya kuingiza kipato. Lakini kama unatumia pesa yako vizuri, una invest, unawekeza katika biashara, unaongeza njia za kuongeza kuingiza kipato, kuna uwezekano mkubwa sana ukafanikiwa na kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Jambo la pili kuhusiana na mafanikio ni kwamba unatakiwa kuwa makini sana kuchagua biashara ambazo utawekeza fedha zako. Lazima uwe makini sana katika swala zima la uwekezaji. Unaweza kuwa na pesa nyingi sana lakini zikapotea kwa kutokuwa na uchaguzi sahihi juu ya biashara unayotaka kuweka pesa zako. Kwa hiyo biashara unayowekeza pesa zako iwe ni biashara ambayo haina chance nyingi, haina nafasi nyingi za kutengeneza hasara. Watu wengi wanashindwa kupata biashara nzuri za kuwekeza fedha zao na mwisho wa siku pesa zinaishia kuisha, na wanarudi katika maisha magumu. Kwa hiyo mafanikio yanataka uwe ni mtu ambaye unachagua kwa umakini sana biashara ambazo utazifanya ili uweze kuwekeza pesa zako ziweze kuongezeka na kukua kila siku. Jambo la tatu, mafanikio ni kufikia malengo uliojiwekea katika maisha yako. Kwa mfano, unaweza kuwa na malengo ya mwaka, unaweza kuwa na malengo ya mwezi, unaweza kuwa na malengo ya wiki, unaweza pia kuwa na malengo ya siku. Kwa mfano, tukiongelea malengo ya mwaka, unaweza kuwa umejiwekea target kwamba ndani ya mwaka huu natakiwa mwaka unapoisha niwe nimetengeneza milioni 20. Kwa hiyo ukiweza kufikia target ya kutengeneza milioni 20 kwa mwaka, maana yake umefanikiwa kufikia malengo uliojiwekea, malengo ya mwaka. Kwa hiyo kufikia target ambayo umejiwekea, hapo ndo tunasema mtu amefanikiwa. Umefanikiwa kufikia malengo uliojiwekea, na hii itakufanya pia ufikie malengo makubwa ambayo unayafikiria, malengo ya maisha yako. Kwa hiyo yanaanzia kwenye malengo madogo, malengo ya kati na malengo makubwa. Ni lazima uwe na malengo ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Jambo la nne ni kuhusu kuwa tajiri na kuonekana kama tajiri. Unatakiwa kupambana kuwa tajiri, unatakiwa kupambana kufanikiwa na sio kupambana kuonekana tajiri au kuonekana kama umefanikiwa. Ukipambana kuwa tajiri, maana yake utapambana kufanya uwekezaji ili uweze kujiongezea nafasi za kuingiza kipato zaidi. Lakini ukipambana kuonekana kama tajiri, maana yake utajikuta unatumia muda mwingi kununua vitu ambavyo vitakufanya uonekane kama tajiri. Hii inaweza ikakufanya ukaongeza madeni na kukopa sana pesa kwa watu ili kufeki maisha na kuonekana kwamba umefanikiwa, licha ya kwamba maisha yako kiuhalisia yanakuwa haujafanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa kupambana kufanikiwa na sio kupambana kuonekana kama mtu aliyefanikiwa. Ukipambana ili kufanikiwa, utaweza kufikia uhuru wa kipato, utaweza kufikia uhuru wa kifedha. Lakini ukipambana kuonekana kama mtu aliyefanikiwa, mwisho wa siku unaweza ukajikuta umeingia katika madeni na maisha ya stress. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba mafanikio Ni matokeo ya uwekezaji. Unapowekeza katika mradi wowote au katika biashara, unaifanya pesa yako iendelee kujizalisha. Pesa yako inapoendelea kujizalisha ndiyo ukuaji wa pesa yako. Kwa hiyo mafanikio ni matokeo ya kuwekeza fedha katika mradi, katika biashara, katika kilimo, katika kazi yoyote ambayo itafanya pesa yako iendelee kujizalisha siku hadi siku. Kwa hiyo moja kwa moja mafanikio ni ishu ya uwekezaji. Matajiri wote wakubwa waliofanikiwa na watu waliofanikiwa wote ni kwamba wanawekeza katika biashara, wanawekeza katika miradi, wanawekeza katika kilimo, wanawekeza katika viwanda. Hii inawafanya wanaendelea kuzalisha pesa zao kila siku, kila mwezi, kila mwaka, kitu ambacho kinawafanya waendelee kuwa matajiri kila siku. Kwa hiyo naamini kuna jambo umejifunza katika video hii. Kama ndio mara ya kwanza unatembelea chaneli yangu, na kuomba usiache kusubscribe. Subscribe ili kila ninapo-upload video mpya mtandaoni uwe wa kwanza kupata taarifa na kuja kujifunza pamoja nami. Karibu na asante sana kwa muda wako.